Na kuhakikishia maji ya Tukuyu ni bora kwa ajili ya afya yako wewe. Yamerudisha furaha kwa familia yetu, yanaongeza madini mwilini, yarudisha ubora wa ngozi yako.
Kwa jina naitwa Mwalimu Mwampelwa, mwalimu wa Tukuyu Sekondari, na kunywa maji ya Tukuyu.
Hata lita moja.
Wanahabari, kama nilivyoahidi kwamba kuelekea mwisho wa mwaka wa fedha mwaka 2021/22 tutatoa takwimu halisi ya ukusanyaji wa mapato kwenye mkoa wetu huu wa Mbeya. Mwaka 2020/21 tulikusanya takriban tulitakiwa tukusanye bilioni 40 na milioni 243 laki 6 na 27 elfu. Mwaka huo mwaka 2020/21 tukakusanya bilioni 39.4. Sasa naomba nitaje mwaka ambao wa fedha mwaka 2021 mpaka mwaka 2022. Mwaka 2021 mwaka 2022, kama mnavyofahamu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alipewa majukumu haya mwezi wa 3 mwaka 2021. Sasa na bajeti hii tunaisoma hapa, manake baada ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuingia madarakani, kwa maana ya mkoa wetu wa Mbeya sasa tulipewa makisio ya kukusanya mapato zaidi ya bilioni 42, ambapo mimi niseme tu kwamba Mbeya DC walitakiwa wakusanye bilioni 4.3, wamekusanya bilioni 5.2, ambapo sawa na asilimia 121, ambapo ongezeko la bilioni 1.2, ambapo ongezeko lake ni asilimia 29.8. Kwa kweli ni mafanikio makubwa chini ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hii ya Mbeya DC, ambapo ni ndugu Steven Katemba, ambapo mtu wa pili kwenye ukusanyaji wa mapato ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Chunya, ambapo alitakiwa kukusanya bilioni 4 na milioni 800. Sasa amefika bilioni 5 na milioni 271. Lakini pia asilimia aliyofika ndugu Tamimu Kambona ni asilimia 108.8, ambapo ongezeko liliongezeka limeongezeka bilioni 1 na milioni 300, sawa na asilimia 33.1. Halmashauri ya tatu kwenye ukusanyaji wa mapato kwenye mkoa wetu wa Mbeya, ndugu halmashauri ya Busokelo, ambapo alitakiwa akusanye 1.5 bilioni, yani bilioni 1 na milioni 500, amekusanya bilioni 1 na milioni 600, ambapo sawa na asilimia 104.6, ambapo dada huyu anaitwa dada Roema Peter, ambapo ni mkurugenzi wa halmashauri ya Busokelo. Yeye ameongeza mbali ya kufikisha asilimia 100, zimeongezeka milioni 183, na sawa ni asilimia 12.4 ambazo zimeongezeka. Lakini pia wanne ni wakili msomi Trifonia Kisiga, ambaye yeye sasa amekusanya, alitakiwa kusanya bilioni 16 na milioni 610, amekusanya bilioni 17 na milioni 220, sawa na ongezeko la bilioni 1 na milioni 231. Na asilimia za mapato ndugu Trifonia Kisiga yeye amekusanya asilimia 103.7 na ongezeko lake ni asilimia 7.7. Mtu wa tano ni halmashauri ya wilaya ya Rungwe, ambayo ndugu yetu Renatus Mchau, ambaye yeye amekusanya, alitakiwa akusanye bilioni 5 na milioni 300, ya amekusanya bilioni 5 na milioni 400, sawa na asilimia 103.1, ambapo ameongeza milioni 191, sawa na asilimia 3.6 ongezeko. Mtu wa sita ni halmashauri ya sita ni halmashauri ya wilaya Mbarali. Ikumbuke kwamba Mbarali yeye alifika asilimia 100 mwezi wa pili. Kwa hiyo aliongezewa tena bilioni 1 aweze kukusanya. Kwa hiyo alitakiwa kukusanya bilioni 6 na milioni 72, amekusanya bilioni 6 na milioni 213, sawa na asilimia 102.3, ambapo ameongeza bilioni 1 na milioni 300, sawa na asilimia ongezeko la asilimia 26.9.
Na yeye ni ndugu Misana Kwangula ambaye mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mbarali. Lakini halmashauri ya saba kwa ukusanyaji wa mapato ni halmashauri ya Kyela DC ambayo ndugu yetu Ezekiel Magehema ambaye alitakiwa kusanya bilioni 3 na milioni 800, amekusanya bilioni 3 na milioni 900, sawa na asilimia 101.2, ambapo ameongeza milioni 158. Kwa hiyo ongezeko lake ni asilimia 4.2. Mimi niseme tu kwamba mkoa wa Mbeya tulitakiwa tukusanye Tanzania shillings bilioni 42 milioni 686 laki 3 na 20 elfu. Lakini kwa weledi mkubwa wa wakurugenzi wa halmashauri zilizoko kwenye mkoa wote wa Mbeya pamoja na waheshimiwa wakuu wa wilaya na ofisi ya mkuu wa mkoa kwa ujumla, wameweza kukusanya bilioni 45 na milioni 62 laki 879 elfu 382 na senti 05, sawa na asilimia mkoa mzima wa Mbeya asilimia 105.6, ambapo ongezeko la mapato kwa ujumla kutoka kwenye tulichokipanga sasa, ongezeko la ziada tuliloongeza ni bilioni 5 na milioni 608 laki 461 elfu 710.96. Ongezeko hilo ni sawa na la mkoa mzima, ni ongezeko la asilimia 14.22. Nichukue nafasi hii nimpongeze sana kwanza katibu tawala wetu wa mkoa Daktari Angelina Mageni Lutambi kwa usimamizi imara wa wakurugenzi hawa wote, lakini kipekee kabisa niwapongeze sana RS kwa maana secretariat ya mkoa wa Mbeya kwa kusimamia imara kuhakikisha kwamba halmashauri zinatimiza wajibu wao, lakini kipekee kabisa kwa umuhimu mkubwa wakurugenzi wa halmashauri zote za mkoa wa Mbeya ambao wamefanya kazi kubwa ya kukusanya mapato haya na kufikia asilimia 105.6 mkoa mzima wa Mbeya na ongezeko la bilioni 5, ambao kwenye halmashauri zingine hizo bilioni 5 ndo halmashauri nzima ndio inayokusanya. Kwa hiyo sisi ni ongezeko ambalo limeongezeka. Unaweza kuona kwamba namna gani ambavyo Mheshimiwa Rais ametuwezesha magari, ametuwezesha mafuta, tumekwenda saiti, tumekusanya mapato haya kwa weledi mkubwa, na tumwahidi Mheshimiwa Rais mapato haya tutatumia kwa weledi mkubwa na kwa umakini mkubwa kuhakikisha kwamba shughuli za halmashauri zinakwenda vizuri na kuto kutengeneza kabisa hoja za CAG ambazo au hoja za matumizi mabaya ya pesa hizi ambazo zimekusanywa.